Hey, wase. Manze, hebu niambieni kama huyu Uber driver ako right. Tulichukuaga Uber not long ago. Driver alikuwa Mghana. Na tukaconnect venye tu tuliingia kwa gari. Akatuuliza, hey, where are you from my guys? Alikuwa mzee mzee hivi, alikuwa kama in his 60s. Akatuuliza, where you from my guys? Tukamwambia, oh, we are from Kenya, we are from Kenya. Tuko hapa tu tumekam job job, tunafanya mashoot kiasi hapa na pale. Akatuuliza personally, akaniuliza, hey, how long have you been here? Nikamwambia 20 something years. Akapause kidogo. Akaniambia, my guy, my guy. Alafu akauliza huyo boy wangu mwingine, and you, how long have you been here? Akamwambia, mi nimekuwa hapa about 13 14 years. Tulikuwa na boy wangu. Boy wangu huendesha lori, but alikuwa ananisaidia saidia na majob hapa pale. And jamaa akarudi kwangu akaniambia, hey, you mean over 20 years my guy, 20 years you've been here? Yeah. Alafu ni mzee alikuwa anakaa na authority. Juu baadaye pia alikama akatuambia yeye wa leader wa community yao. Kwa hiyo state fulani tu. Akaniambia, my guy, in 20 years you graduated? Yeah, nikamwambia yeah, niligraduate. Akaniuliza, how long did you take you to graduate? Nikamwambia nilikam shule nikajaribu miaka yangu ya kaa tatu ya kwanza kujaribu jaribu, na nikajipata kwa relationship. Watu wangu mnajua story yangu. Kujipata kwa relationship after kaa 3 years of staying here, na kwa hiyo relationship nikaachwa. Sasa hiyo nimeleta dem kutoka home, nikakuwa depressed for 2.5 years. Nikaenda on an overworking mission. Kazi yangu ilikuwa tu kuchapa 3 jobs ndio ni run away from the depression, which kind of worked for me because niliend up nimeinvest a little bit. Nikamwambia man, it took me 6-7 years kabla ni graduate. Eventually nilirudi shule nika graduate. By the way, watu wamjui mi wa hapa tunaitwa heavy engines and equipment specialist, ama makanika wa lori na ma engine za industry in another name, but hapa iko glorified kidogo, ni degree hapa Kenya. Unaenda pale jua kali 2-3 years unaweza do job poa kuliko mimi nimeenda university hapa, college hapa, nikatoka na degree. Actually, mwenye alinifunza kufix magari vizuri anaitwa Moses. Big up to Mose. Anafanya, akona garage yake hapa Raleigh, North Carolina. Jamaa wa nguvu sana. Yeye ndiye alinifunza kufix magari vizuri, sio shule. Na yeye alikuwa na fix magari za OTC Kenya, zile mabasi za kitambo. Ni msee amejua magari, gari kubwa kubwa for long, magari, gari. Yeah, anyway, kaniambia huyo mzee wangu wa Ghana, kaniambia, hey my guy, so it took you about 7 years before you graduated, and then did you do the job? Nikamwambia hapana. Nikamwambia ndio nili end up eventually nika find out I was doing the wrong thing just to maybe please people or please my parents or just to feel like I have a degree, because hata hizo job zilinilemea. Unatumwa huko chini ya matope, greda ya kutengeneza barabara imekwama huko, imeharibika engine, unaambiwa uende uangalie huko chini ya engine, huko chini na kumenyesha, imekwama kwa matope. Nilikataa hiyo job haraka, na kuna baridi. Ai, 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 ai. Na unaanziwa na sijui hiyo time tulikuwa tunaanziwa na $13 an hour.
Ndio nikaenda on my adventure ya kukua photographer, videographer, and here I am today. So akaniambia, so basically 7 years. Nikamwambia 7 years. Akauliza huyu mwingine, na wewe ni aje? Huyu mwingine akasema pia yeye aligraduate na alitoka na degree yake mzuri, degree safi ya bio, sijui biochem ama bio what, bioscience something something. Alafu job ikakosekana na akakosa job ya, akakosa pesa ya kuproceed kuadvance to a better degree. Ndi akajipata kabla aendeshe lori, pia yeye akajipata akaendesha taxi. Lakini Sam Gana akasema, oh yeah, I also drove a taxi. I drove a taxi for 15 years. I actually had my own company, taxi company, for 15 years before Uber came and disrupted the whole taxi industry. Hey, akatuambia, my guys, I have been here for almost 30 years. We? 30 years? Na ni kweli, kulingana na venye alikuwa anaongea. First of all, alikuwa anaongea kama mtu ako very wise, anaongea pia kizungu yake ni ile anaku approach in a way, ndio anatu grill, but anatu grill in a way that tunaona we might come out of this with something. Yeah. Anatu drive tu, tuko kwa lights. Saa ingine nina throw macho yangu kwa rear view mirror yake hii hapa katikati, tunaangaliana kidogo, akinipatia story. Alikuwa na kabeard fulani ka white all over. Unaona huyu msee amekula chumvi. Kaniambia been here for over 30 years. Akaniambia alikuja akakutana na wife wake huku Mghana pia, na eventually wakapata green card, na akajipata amepata degree zake na akapata job. Alikuwa na do job, but eventually akaamua anze biz saa hiyo ya taxi, na ilikuwa imeanza kusucceed sana. Alikuwa na taxi karibu 10, 15 hivi, 10, 15 zenye alikuwa na dispatch na zingine zilikuwa zake, but eventually Uber ika take over. But akanishow hata hiyo time alikuwa na biz ya taxi, life ilikuwa ngumu, kushikwashikwa, kuhandwa, inspection kwanza. Inspection ilikuwa inafanya anaenda out of business, saa zingine inabidi tu anatumia pesa ya loan kurun kampani yake, juu gari anashindwa, inspector saa ingine anamuonea juu ni Mwafrika. Inspector ni mblaki, lakini anaonea Mwafrika juu akiona Mwafrika hivi anaona hizi gari zimechapa. Sa alikuwa na scrutinize kitu ndogo tu ana fail, gari zake zina fail. So akatuambia manzi, eventually venye Uber iliingia vitu zikakuwa even harder, ikabidi ameuza gari zake zote at a throwaway price, na hata ile throwaway ya 600 dhao, si ile throwaway ati unauza gari 3,000, ni ile anauza 600 dhao juu anajiona hana pesa. Uber imeharibu taxi companies, watu wote wamequit, amebaki hapo akidispatch watu wawili. Na akatushow, akajipata by the time alimalizana na Uber na taxi business, alikuwa amegonga ka 50, I think around 50, 55. Ndio eventually akaanza kudrive, akang'ang'ana ng'ang'ana kudrive Uber, na mpaka wa leo ana drive Uber. Hakuwahi rudia degree yake tena. But in between alijaribu jaribu tu job tu kuuza insurance. Ndio hizi job za kuuza insurance, wenye uza insurance mnanijua na ninawajua, no pun intended, but hizi job nyingi watu wengi wa insurance juu iko so flooded, kupata customer ni ngori. Kasa hii North Carolina, my mtu mwenye mi huita my spiritual dad Raleigh, yeye huwa na insurance, anauza insurance. My best friend lady here in Raleigh, one of our best family friends, anauza insurance. A lot of our friends out here, more than wengine kaa watano sita, wanauza insurance.
My former landlady kitambo nilikuwa nimerent hao yake, alinipigia juzi akaniambia, "Sam, uko na hizi insurance zako za living insurance na nini na hizo ma investment?" Nikamwambia, "Ala, hata we una hizo insurance na ulikuwa realtor?" Akasema nachanganya. Nika notice hizi vitu ziko flooded. Na Mgana akaniambia, "I tried the insurance, but in my community everybody started selling it, so there is no one you could sell to. Na to sell kwa mzungu ni ngori, juu mzungu anauzia mzungu mwenzake, Muafrican American anauzia Muafrican American mwenzake wakikutana church, wakikutana kazini, mnaniget? Sasa ni kama economy ya Waafrika saa zingine hiyo ukuwa isolated. Hata economy yangu ya content creation, unless nilipe macompanies za wazungu kuni market, huwa ni hard sana nipate wazungu wananilipa poa, pesa poa. Na si ati siko excellent, it's just inaitwa America, my friend, inaitwa America. We unless maybe uko kwa health ama unaendesha lori, unaweza pata mizigo na ijalishi kani ya mzungu au si ya mzungu. Lakini hizi job zetu hizi zetu huwa saa zingine already ziko na so much competition, wazungu wanazipenda. Si ka CNA wazungu hawapendi, ama lori wazungu wapendi wengi, zetu zinapendwa na wazungu, so competition iko high na mzungu atapee mzungu mwenzake most of the time. But anyway, tuendelee. So akatushow ako hizo mid 60s na akikuja US, yeye alikuwa akiona in 10 years atakuwa shaomoka. Naona nina make $8 an hour. Hiyo time $8 an hour ilikuwa poa ukiandikwa mahali kama CNA. Alikuwa naona hii ni pesa poa, alikuwa anajipea 10 years arudi kwao Ghana. Kumbe amejipea 10 years, hakujua atakutana na wife huku. Wife alikuwa na mipango yake. Kidogo hiyo 10 years anajipata hii $8 haikuwa inatosha, ndio akaingia shule. Kuingia shule ndio hiyo miaka imeenda imegonga sijui 6-7 years ameoa, hii 10 imepita. Kabla ajijue ndio hiyo shule amefanya fanya job huko nje, ameanza taxi. Kabla sijui taxi oo, ndio hiyo business ya taxi imeisha, amejikuta amegonga over 30 years eventually. Haya, kwa nini namwambia hii story? Alituambia in conclusion, my brothers. Alikuwa anaongea na accent ya Kinaijua lakini ni Mghana. Akaniambia, in conclusion, my brothers, don't do like I did. My kids are in America. They are all old now. One is in LA, one sijui is in Atlanta. The other one just graduated and moved to Texas. Na yeye ako na hizi, ako huku ma Midwest. Akaniambia, I don't see them a lot. Maybe once every mmoja mwenye aligraduate juzi juzi ndio amekuwa akimuona, but ameenda. But hao wengine waligraduate kitambo, amewaona kaa once kutoka wahame state. Waupigiana tu simu hapa na pale. And akaniambia, I forced them, I have raised them well, I took them to church. Well, they don't know how to speak my Ghanaian language. One big mistake, ndiyo alisema. Na akasema, they also have not gone to Ghana a lot because I always was trying to postpone their travel. Tuna postponed, oh, ticket, oh, hii pesa ikiingia, tununue gari badala tununue tena tununue nyumba ama tu update nyumba, tu upgrade kitchen. Akatuambia life ukimbia hii America such that walijikuta watoto wameenda Ghana only 2 or 3 times at the most in their lifetime. Saa hizi wamekuwa total Americans. Ananiambia na regret kwa nini aliwalelea huku, sababu hawana shughuli na yeye, in which si mbaya. I mean, mtoto unamlea Ndio aendelee na life yake at the end of the day, for sure. Lakini at the same time hautaki mtoto aishi nikaa hana wazazi, hata hakutambui anymore, hakupigiangi simu, hautaki hivyo. Unataka hata kaa kwa mbali, mna converse. Anakuvisit once in a while ama anakuambia umvisit. Au hata ukimwambia umvisit hawataki. Na akaniambia, hey, it is so for majority of Africans wenye wamegrowia watoto wao huku na wakakosa kuwaingiza kwa culture yetu ya Kiafrika na wakakosa kuwa make sure Kenya ama Ghana wako sawa ama wherever they are from in Africa. Akatuambia, I feel like my 30 years have gone to waste because ninataka kurudi Ghana but bibi yake amekataa. So amejipata lazima abaki, amezeeka, anaona sasa akienda Ghana ataanzia wapi. Alijipata hakuwaijenga hata nyumba moja Ghana. Ashindwa, anasema sasa hata nikienda Ghana kwanza nijenge, nitajenga aje na hii Uber hata haileti bidii. Akatuambia, hey, my friends, don't make the mistakes that I made. Don't make the mistakes that I made. Be aware of time. Be conscious of time. Every day, remember, a day has gone. Time is moving like the wind. Na akasema, being young is like dust blown by the wind. It's just like smoke that comes and disappears into the wind. Akatuambia vijana, whether you're 30, 40, or you're 20, you're still young enough to redeem yourself from the mistakes you've done. You're still young enough. Mi nikamwambia, man, saa zingine I feel I'm old. I'm in my 40s now. Na saa hii bado hata sijafika mahali naweza sema naweza rudi Kenya na nikuwe comfortable. Over 20 years down the line, akaniambia, kijana, whether you like it or not, Sam, you have messed up in your life so much. Being here 20 years, no matter what tragedies zilikupata, no matter what shortcomings, akaniambia, those are just excuses. Everyone has an excuse. The difference between me and someone else who mwenye ako in his 40s na Kenya ashajipanga, anaweza rudi anytime ama anaenda akirudi. Ndio kuna advantage ya wengine walikuja na wazazi, wengine wako na wazazi huku wanasaidiana na mafamilia, wengine walichanuka, familia zao zilikuja mapema, wakachanuliwa mapema, na wengine walibarikiwa na akili poa kuniliko. But aliniambia, Sam, no matter what advantage the other guys may have had, you can only blame yourself, because 20 years is a lot of years. It's a lot of years to make mistakes and still not redeem yourself in 20 years. Kaniambia, Mr. Man, you better every day wake up, remember and reminding yourself and thinking about what you really want. Do you want to be totally here in the America? Ama unataka kurudi Kenya? Ama unataka kuendaga ukirudi? Jiulize. And what are you doing about it? And whatever you're doing about it, are you working on it in a way that it will not fail? Unless you're sick or unless you die, make sure whatever you are working on will not fail, because you've had 20 years to make mistakes. Watu wangu wa 40s, we, huyu jamaa wangu mwingine is in his 30s. Na kidogo, huyu jamaa wangu mwingine amejiarrange Kenya. Si sana kama mimi, lakini unaona ako almost 10 years younger than me. That means amemature mapema hata kuniliko venye nilikuwa hiyo age yake. Akaambiwa, young man, you're doing okay, but you have kids, you have said. Alisema na watoto na nini. Pia mi nikasema. Akamwambia, dude, you need to decide Whether you want your seed to remain in America, your kids to remain in America, wakuwe Americans, waishi huku na wewe ukufie huku na wao. Is that your dream? Was that your dream? If it was, well and good. But if your dream is like any other African, to go back home and to do better and live a nice, peaceful life, even if it's just another half part of your life, I think it's worthwhile fighting for it. It's worthwhile fighting for your children wajue lugha yenyu, wajue kwenyu, wajue relatives wenyu, na wajue uko ni kwao. Sababu like I always say, down the line, our grandchildren watataka kurudi Africa. That's almost 100% sure. Africa will be the most powerful continent ever in the very near future. And it is happening right in front of our eyes. Cheki Kenya na M-Pesa, cheki the population ya Kenyans venye iko educated. Cheki barabara tu Kenya venye zinaundika. Cheki system venye zina straightenika. Despite corruption ya kina Kasongo ama ya kina nani na kina Gachagua wote, despite hiyo ujinga yao, bado Africa is growing, bado especially our country is growing. Angalieni tu venye African Americans wana move to Kenya. Juzi nilishare tu video ya yule musician, nimesahau jina yake, ameimba "My Milkshake Are Better Than Yours." Madem, mnajua hiyo ngoma. Amenunua 300 acres pale Naivasha, amejenga huko. Na unajua kwa hiyo interview amesema nini? Hataki watoto wake wagrowie huku kwenye wanadiscriminatiwa, kwenye kuna tension ya racism all the time, kwenye haujui polisi watatreat mtoto wake. Akasema afadhali wauliwe hapa na Waafrika kuliko wauliwe huku. Afadhali wauliwe Kenya na Waafrika kuliko wauliwe huku na mtu already anamchukia. They stand a better chance in Kenya. Na huyo ni African American. 300 acres. Okay, ni mdosi juu alitoboa na mziki sana. Hey, mnaijo wetu na funny enough tulifika hapo venye tulifika kwenye tulifika, alioffer kutuombea. Akaomba, tukanotice maombi yake ni funny. Hey, ilikuwa so Africanized. Ah, kumbe alituombea, lakini alituombea kiu traditional kwa ancestors wake. Lakini mimi nikasema alhamdulillah, mimi si Christians. Saa zingine okay, hata kama mi ni Mkristo, I guess tulizaliwa Kristo, whatever that is today, but si Wakristo si usema, "Oh my God of Moses, my God of Jacob, the Lord of Joseph." Watu wangu, okay, tunaita Mungu wa ancestors wa huko Middle East, mbona pia tusiite Mungu wa ancestors wetu? Hata kasi ancestors, afadhali niseme the God of Dedan Kimathi saa zingine. Why lie? Si ni same God? Kweli uongo? Si ni same God? Ni yule Mungu mmoja. Yeah, kasi Mungu huyo mmoja, then Ukristo ni fake. The Lord of Menelik II, Menelik I, the Lord of Kwame Nkrumah, The same God of Shaka Zulu. Yeah, alikuwa naomba traditionally. Na you know what nilifeel? But huyu mtu ameishi huku miaka na miaka, over 30 years, anaenda kugonga 40 years in America. And he had the guts to ask us questions personal hivyo. Na akatupea warning. Time is running out every minute you breathe in and out. Akatuambia We have to redeem time by not making more mistakes and by making good decisions and good moves every day. Watu wangu, my Kenyan people in America, my Africans in America, watu wa Tanzania oe, watu wa TZ oe, watu wa Uganda oe, na South Sudan, what's up my good people? Niliona mnani watch wenye mnaongeaga Kiswahili. Yeah. Manzi, hapa life ni kawa ina flow. And this is what he alimaliza akatuambia hivi. The chances of getting super wealthy in America are 1 out of 100. 1 out of 100. The chance of you being wealthy in America and being very wealthy are 1 out of 100. Whether you are a doctor, a lawyer, whether you are a mathematician or a businessman. Kaniambia mimi na business zangu nikuwe careful sana, naweza jipata hata niko bankrupt. Afadhali saa zingine hata kuandikwa kazi. Aliniingiza uoga, si uongo, na ni ukweli. Watu wangu, maybe another episode nitamwambia kitu moja. In America, ukichagua kenye unataka, chagua vizuri. Sometimes you're better off employed. Sikatai business ni mzuri, but it's not for everyone. Choose correctly. Katuambia, if you really want to blow up and succeed well, ataka si sana, and succeed and enjoy your success, plan to go back home. Plan to go back home and start planning now. Not with $1 million, but start planning with the $10 you have that is remaining in your account. Send it back home and let it sit somewhere where it will start growing kidogo, and let it start investing. Start investing on something. Build a house for yourself back home yenye inaweza kuwa BNB when you're not there, na unaweza ibook you as the owner, you book it as if it's not yours kama BNB. Juu hiyo pesa una book nayo sitakurudia anyway. Ndio siku ile utamove kabisa, you have a place to go to and you don't have to pay rent. Na pengine utakuwa umejenga other investments ama utakuwa umejipanga in other ways. Tulikuwa tushafika. Katuambia, my guys, good luck, Godspeed. Na mimi mwenyewe pia leo I'm telling you, my good people society, ka umenifeel na ka unaona kenye mgana wangu aliongea ni real, good luck to you. Godspeed. May we excel quickly and may we move back to our beautiful country. May we move back and thrive. May we move and be happy and enjoy that breeze in Nanyuki or Naivasha or Meru or Embu, wherever you come from, wherever you go back and build. Could it be Mombasa, Taita, could be Machakos, Konza, could be Luoland. May you excel. May you invest quickly. May your children agree with you, and may they go and be happy in Africa. Educate them there if you can. Grow them there. Take your time, yes, to make sure you settle well. But my good people society, Godspeed. Mr. Sam again with Good People Society. Na mnunue tisho. Nimekuwa nikiadvertise new brand yangu, personal brand inaitwa Dust and Dreams. Basically, I came from dusty places in Makongeni, and all I had were dreams. And I came to America, and only to find more dust and more dreams. And now, To the same dust and dreams we want to return and grow more. I think dust and dreams will never end. We will find dust and dreams whenever we go. Only that they take different form in different areas, in different avenues. Maybe your dust is the trouble you have with your family. Your dust is the trouble you have with your boss. In Makongeni, the dust was real dust, and all I had were dreams to come here and make better. And I came, I found dust that took different form. And I had to readjust my dreams. And I achieved some dreams. And I dusted off some dust, only to find more dust was waiting in the horizon. Dust and dreams. We have to live. We have to grow. Keep dreaming. Keep adjusting to cope with the dust of life. Musiogope home. It's dusty. And the dreams are hard to achieve sometimes. But it is home. I think down the line we will prevail in all ways. Shukran watu wangu. Mr. Sam the Creative again with BANANALAND Media and Good People Society. Because